Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Nabii Mwonaji Samsoni Mosoba kutoka Nairobi, Kenya. Wapendwa wangu, ninawaletea somo la siku ya leo, hata kama litakuwa fupi, lakini ninawakaribisha wote duniani. Mnaponisikia, mnaponifuatilia, ninawashukuru sana. Na leo ninaleta somo la dagaa. Dagaa ni samaki ndogo sana, lakini ipo na faida kubwa sana. Kando na chakula ama mboga, dagaa iko na faida kubwa sana. Dagaa ni samaki ndogo zile kule Kenya wanaita omena, Tanzania wanaita dagaa. Kwa hivyo faida ya dagaa, wewe mtu wangu unayeteswa na majini, unayeteswa na mikosi, dawa rahisi inayopatikana ni kwamba tafuta omena ukaweza kusaga unga wake. Ukisha kusaga unga wa ile omena, unatafuta mafuta ya ndimu au kitunguu saumu au mzeituni. Mafuta haya unakuwa unajipaka mwilini mwako asubuhi na jioni. Kama kuna jini lolote linaishi ndani ya mwili wako, litakuwa ni lenye kuondoka. Mafuta haya pamoja na unga wa dagaa ama ile dawa yake ambayo imesawa ni mcharabu sana kwa kuondoa majini. Majini maaba, majini subiriani, majini maimuna yanaondoka kupitia kwa dagaa. Dagaa iko na nguvu kubwa sana ya kuondoa majini. Wale munateswa na majini, tumia dagaa. Dagaa ni mcharabu kwa kuondoa na kufukuza majini wabaya ndani ya mwili. Kama wewe unaweza kuchoma unga wake ukajifukisha, pia inafanya vizuri sana. Kama utaweza kujifukiza, inafanya vizuri sana. Yaani ule moshi unaochoma unaingia kwa mwili wako, unawafukuza majini kwa mwili. Na wewe mpendwa ambaye unapigwa mikosi, mabaraa na vikwazo na visirani na vifungo vya kila aina, tumia unga wa dagaa kwa kupaka, kwa kuoga, kwa maji ya kuoga. Utaona vile Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi. Hiyo dawa ni mcharabu sana. Nimeona leo nimewaletee watazamaji wangu mnaonifuatilia, ili na nyinyi Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia na nyinyi muweze kujikomboa, mujitoe kwenye vifungo mbalimbali mahali popote mulipo duniani. Wale munataka kunifuatilia kwa WhatsApp, namba yangu ni +254720863293. Ni Nabii Mwonaji kutoka Nairobi, Kenya. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana wale mnaendelea kunifuatilia, na pale kwa WhatsApp muendelee kuingia ili tuendelee kujifunza zaidi.